Nakumbuka kwenye miaka 2018 nikiwa naibu waziri nilikwenda EWURA, lakini nilienda na mambo kama matatu kutokana na changamoto na mazingira ambayo nilikuwa nikiyaona katika sekta. Nakumbuka siku moja nilikuwa nyumbani, alikuja msoma mita. Sasa kwa bahati nilikuwa nimelala na chini alikuwa yupo mama. Yule msoma mita akawa anamwambia anataka kukata yale maji. Mama akamwambia, subiri nimwite mwenyewe hapa aje. Basi nikashuka, nataka kukata, nikamwambia kata yule wa mkoa wawili, hebu kata maji. Anamwambia, subiri, anamwambia kata. Yule mwingine kumbe akaniona mimi. Sasa nikawa namwambia hebu soma hiyo mita, inasomaje? Anamwambia we kata bwana. Sasa anamwambia hebu, anasita kukata. Kwa bahati anaangalia ananiona mimi. Ah, mheshimiwa, nikamwambia hapana, wewe some hiyo mita kwanza. Nataka nione hicho unachokisoma na uhalisia ulivyo. Sasa kwa kweli yani nilikuwa kama natoa tu challenge, lakini tulivyoiangalia ile mita hata reading haipo. Mita ipo lakini mtu anachokiandika na pale mita zile reading zimefutika kabisa, hazipo, kuna ukungu, kwa hiyo huwezi ukasoma. Mimi nikapata nafasi nikasema acha niende EWURA. Nimefika EWURA na mambo haya nakumbuka kipindi kile mzee wetu akagua ulikuwepo. Nilizungumza kwa masikitiko kwamba EWURA mnafanya kazi nzuri, lakini ninawaona kwenye vituo vya mafuta, tunawaona katika maeneo mengine, lakini hili eneo la maji mbona hamlisimamii vizuri? Hatuwaoni zile heka heka. Tunaomba eneo la Wizara ya Maji muweze kulisimamia kwa uthabiti kabisa. Moja, tunashuhudia wakati mwingine mteja anapokuwa hajalipa bili ya maji anakatiwa maji, lakini vipi juu ya haki za mteja? Mteja hana haki. Niombi kwamba tutumie nafasi hii kutoa elimu ili mteja naye aweze kujua ana haki gani. Lakini jambo la pili ambalo nilikuwa nimeliomba ni swala la ubambikiziaji wa bili za maji. Ukiwa kiongozi unapata nafasi katika mikutano mbalimbali, pamoja na kazi nzuri unayofanya, lakini unakuta bwana kuna changamoto za maji. Nakumbuka Bunda kama nilivyoeleza, tumefanya mkutano pale, mama anasema hapa bili inayotolewa ni kubwa. Unamuuliza mkurugenzi, hii bili imeidhinishwa na EWURA? Hapana. Mmeitoaje? Lakini unatuma EWURA, wanakwenda wanafanyia kazi, mambo yanakuwa mazuri. Eneo la tatu ambalo lilikuwa ni changamoto kwangu ambao niliona katika sekta ni swala la upotevu wa maji. Niliwahi kufanya ziara katika mkoa fulani, unamuuliza mkurugenzi hali ya hapa ya maji ipoje, ya upotevu wa maji, anasema 50%. Namuuliza 50%? Yaani uzalishe maji alafu 50% uipoteze, inawezekana vipi? Nikamwambia sasa, kwa kuwa kama unapoteza 50% ya maji, hebu naomba mtaani tupite ili nione hiyo 50% inapotea, kwa sababu kama umezalisha maji alafu 50% unaipoteza, manake lazima tuwe na mabwawa sasa ambao Wizara ya Mifugo au Wizara ya Uvuvi wangeweza kuweka vifaranga ili waweze kufuga samaki. Tupite twende tukaone hiyo 50%. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepita ile challenge, binafsi hatukuona. Lakini mimi nikapata wasaa nikasema hebu nilale hapa. Nimelala, tukaamka asubuhi kwenye mida ya saa 1 saa 2, nikamwambia hebu twende kwenye kiwanda fulani. Tulifika katika kile kiwanda X kuona huduma wanavyozitoa. Nilivyofika tu wakaanza kukimbia, wengine wameingia store wapi. Basi tukaambia mfungua hapa. Tunafungua, watu wamejificha, nadhani ndo alikuwa ni mkurugenzi yule. Nikamwambia hebu naomba mtupelekee pale sehemu mnapo nani maji, zile mita zetu. Tumefika hata mita haipo. Manake mtu anatumia maji bila ya usimamizi kamili. Sasa baada ya kugundua lile, namuuliza wewe bwana, wewe ni mkurugenzi, mbona hawa wanatumia maji pasipokuwa na mita yoyote? Yule mkurugenzi ananiambia, mkuu, kamata hii nyeusi. Nikamwambia nakamata nyeusi, nakamata na nyeupe, wote muondoke.
Baada ya kusema hayo kwa dhati kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nimesimama pamoja na hizi changamoto zote chini ya bodi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mark Mwandosya pamoja na management ya EWURA chini ya Dr. James Andilile, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Kazi kubwa, kazi nzuri, nasema wazi kabisa. Leo tumepata nafasi, mimi nakamilisha kwenye mwaka wa 5, unapita huko reform kubwa zimefanyika. Tuliomba nafasi kwamba swala hizo la taarifa za utendaji zisiwe za kawaida, kwamba sawa tunawapa hawa watendaji ambao wamefanya vizuri na wale wasiofanya vizuri tuwabainishe ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu ukurugenzi sio suti, ukurugenzi ni performance. Umefanya nini? Na hili swala la upotevu wa maji lisiseme tu kwenye swala la asilimia, lazima tulitem katika fedha. Umesema umepoteza asilimia 40, ziinvest kwenye fedha, ni kiasi gani cha pesa umekipoteza ili upate feeling. Nashukuru sana EWURA, nawashukuru sana, tuwapigie makofi mengi sana sana sana. Nafarijika kuona katika swala la bili za maji tunakwenda vizuri. Nafarijika kuona sasa hata kwenye swala la upotevu wa maji. Zamani unakuta mtu anaweza akatuma message, hakuna mtu anamuuliza maji hapa yanavuja. Mtu maji hana mwananchi, lakini anakuta eneo yamepotea. Leo tunaona ushirikishwaji. Nimeona DAWASA namna mnavyowashirikisha wenye viti wa serikali za mitaa, manake wale ndio wenye wananchi watakupa taarifa ili tuweze kwenda vizuri. Maelekezo kama wizara tuliyoyatoa ni kuunda task force kuhakikisha kwamba inapotokea hii dharura watu wanafika haraka kwenda kuzitatua.